To the Teta Podcast episode 31 with your boy Big Man Jora.
It's your boy Kevo.
Kevin.
Yusuf.
Aha, tuko ndani ya The Teta Podcast episode 31 na leo tuko na Yusuf ndani ya building. Tumeamua kuleta a Liverpool fan sababu hii time wanahitaji company.
Yani umeleta mtu wa Liverpool wakati mzuri.
The defending champion.
Wakati mzuri, haukujidefend weekend.
Sawa, hiyo ni game moja. Hiyo ni game moja.
Wasema title like kujidefend.
Hiyo ni game moja.
Wamefungwa game ngapi mfululizo?
Ine.
Nne.
4.
Tushinda lazima.
Tume lose 4 in a row, si ndio?
Sasa hiyo ni mwezi.
Hata si game.
Wasema league haikujidefend.
Uzuri league ni 38 games. Tumecheza 8. Bado 30.
Angalia huyu.
Bado 30. Si tatizo.
Na uko na game ingine, uko na game ingine na Manchester United bado hujamaliza.
Si tatizo. Na nani?
Na nakutandika.
Anishtui.
Gani hiyo?
Nimekufunga kwako mara ngapi?
Nakutandika.
Kwako nimekufunga mara ngapi?
Nimekufunga lini kwako?
2016.
Nimekufunga lini?
2016, 16.
No, sija last weekend nimemfunga.
Oh, last weekend. Oh.
Mbona mwongea vitu vya kitambo na ni juzi tu?
Ah, sawa.
Okay, na pia Kev Komora, Komora, Kev Komora.
Komora, yeah.
Kev Cold. Nimezoea kumuita Kev Cold. Pia Cold Kevo after buda umepotea.
Kitambo sana. Hapa nimekuwa nikiona tu mnaweka vumbi hapa, vumbi za Manchester. Lakini sasa tumekuja kusafisha kiasi.
Unasema mavumbi zimejaa huku.
Chris, Ones, Kevo.
Watu wamekimbilia watu wetu hata hawasaidii. Kina Garnacho.
Lakini kitu nimefanya si vizuri kabisa.
Kwa nini?
Time nilibeba mko niita kabisa. Nimesubiri ile time nimechapwa.
Lakini juu ya hiyo story, welcome to the Teta family.
Asante, asante.
Tunashukuru umeweza kumeka an appearance kwa this episode ya episode 31. Na pia tukiingia direct kwa whatever tunaenda kuongelea leo, kuna kitu ya kwanza ni sadness. Kumekuwa na sadness katika country ya Kenya, na pia mafans wa football, local football wenye wana appreciate Harambee Stars, mafans wa Gor Mahia, na pia every fan mwenye ni wa football. Tunajua the presence ya Rao mwanze kwa game. Amekuwa available kwa most of the matches, amekuwa akiattend pale Kasarani ama Nyayo. Rao amekuwa akimake appearance, so Emirates pia, yeah.
Emirates.
Amekuwa akimake appearance kwa football na amekuwa na impact big imeonekana yake ndani ya football. So it was sad kupoteza a key figure katika in terms of politics, na tukiachana na politics sababu hapa ni football, in terms pia local football tumeweza kuluza patron wa Gor Mahia. So imekuwa a sad moment. Maybe you guys mko na anything about it ama it's so sad, tuendelee.
Unajua, yeah, it's so sad losing the icon. Lakini sasa najua wewe ndiye itakuuma zaidi. Being an Arsenal supporter, alikuwa mtu wenu pia. So in terms of politics, yeah, we've lost a good person, a patriot. Lakini upande wa ball mimi si support Gor, si support Arsenal. So
Unajua ni nani anafaa our hugs, eh? Fidel ni fan wa Arsenal na fan wa Gor Mahia.
Na Rao.
ako wapi? Na fan wa Rao. Number one supporter, voter.
Ako affected sana.
Yo, it's so sad, man.
Wewe umemuuma.
But it's
No.
Yeah, sure. Sure. Imekuwa sad. Si ndio, Kevo?
Yeah, ni kitu sad sana imehappen kwa Kenya. Na generally I think everyone is affected. Either ulikuwa part of his group ama opposition.
Yeah. True.
So it's something bad that has happened, but I guess it's life. Sadly, hakuona team yake kimuimpress internationally. And I think it's a big disappointment.
You're talking about Gor Mahia ama?
Arsenal.
Arsenal internationally.
Internationally.
It's a big disappointment to him and his family.
But aliona wakibeba Gold Cup, eh?
Well,
Uko sure aliona?
Si alikuwa.
Angalie. Alikuwa ndio, lakini
Kukua si shida.
So
kukua si shida.
Kukua si shida.
mnasema Rao 204 hakuwa.
Kukua si shida.
Alikuwa lakini
Aliona.
Bas ni mzee wa vitendawili, so inaweza kuwa pele kwa hadithi.
Ah, sawa.
Wewe uliona hiyo goal?
Goal niliona.
Uliona? Uko sure ilikuwa? Ama labda walirepaint?
Ilikuwa Kwa simu.
Uliona wapi? Wajua pia watu wa act. Na watu wa act. Uliona wapi?
Kulikuwa na Gold Cup nini? Hadi si iko hadi kwa nini Arsenal ya
Uliona wapi? Maybe they painted it.
Nyinyi ndio mlitengeneza hivyo.
11.
Maybe they painted it.
Iko bana.
Nyinyi ndio mlitengeneza hivyo like.
Ache kitufanye hivi, kila timu yenu ziende ishinde bila nini. Alafu tukuje tuongee bila ku lose kwa season. So tukiongelea about local football, tunaongelea about tumeona the presidential honors zenye zimepeanwa on Mashujaa Day. Tumeona Kenyan players wakireceive hizo honors. Tumeona Aboud Omar alikuwa pale, pia tumeona the likes of Brian Omondi, Alpha Onyango, na pia in the women football pia kuna wenye waliweza kuwa gifted na the presidential honor.
Cheche.
So kwa sisi wenye ni fans wa local football, sababu most of us hapa ni local fans, wengi hapa ni Bandari, I guess, si ndio?
Nani mwingine wa Bandari?
Sina any Kenyan team.
Sina timu.
Yusuf, unanga timu Kenya?
Sina timu Kenya.
Oh. Lakini sote tuna support Harambee Stars, si ndio?
No.
Yeah.
Yeah.
Ah, sure. So kuna hao ma players wakireceive such an honor inaonyesha football yetu ya Kenya imeanza.
Hawa ni wa sisi ni Denmark.
Sisi ni Nasty FC.
Denmark FC.
Ni ya wapi?
Nasty.
Wanacheza wapi?
Hiyo ndo home.
Wapi?
Denmark ndio inajulikana kwa sababu wao ndo walibeba.
Nasty ni kina nani?
Nasty ni sisi. Tiwi. Tiwi sokoni.
Tiwi. Oh, sema Tiwi.
Nasty. Ah, mimi si coach.
Abebe.
Nilikuwa coach MKU. Yes. Lakini I guess ni lose game moja peke yake, si ndio?
Wao alikuwa coach wetu wa mtaa bana.
Game moja peke yake. Yeah.
Uko fiti sana.
Ah, serikali ikabadilishwa alafu
Sio ndio usupport Slot?
Tulipiga under his management, tulipiga Red Cross how many? 7-0. Ama ilikuwa 7 ngapi?
7-0. 7-0.
Alafu lakini tulipigwa moja vibaya sana. Ile ya
Yo, lakini tukipigwa sikuwa attend hiyo game.
Gani hiyo?
Zini niliattend sijai lose. Ah, si unajua
Unasema rekodi yako na ya Ruto ziko sawa na the president Ruto.
mimi nikiattend to lose. Ama nakataa? Ah, unakataa?
Sasa hiyo mimi lakini sijaisikia hiyo timu.
Gani?
Hiyo nimesema.
Hiyo Nasty.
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 Eh, tukibeba Rashid Abdalla Cup utawajua.
Hamubebi. Denmark wako ndani?
Ndio tunacheza nao this Sunday.
Sana tutaona hiyo
Sawa. So kuona ma players wakireceive such an honor inaonyesha football yetu imetake a big step.
Yeah.
Alafu ulikuwa unaona the thing yenye Prezo alikuwa anaongelea about Senegal na Kenya kuweza ku benchmark on Senegal how to host AFCON, na pia maybe in terms of developing talent kwa country, sababu Senegal is a big nini, ikikuja kwa sports they are very wako na impact sana, sababu si ndio the country akina Sadio Mane, akina Ismaila Sarr, si ndio Ismaila Sarr si anatoka huko?
Wako. Yeah, wako develop.
Yeah.
Unajua tukitaja Ismaila Sarr kuna mtu mahali anaumia, lakini
Ismail Assad. Oh yeah. Yeah, ni Senegal.
Ako na rekodi nzuri sana against Liverpool yule jamaa.
Ni victim.
ako nayo rekodi mzuri sana.
Yeah.
Ni a victim.
So victim ule jamaa amewatesa
Yeah. Nani?
Small.
Ismaila Sarr, si ndo alitoa ile unbeaten yenu mlikuwa mkoa
Ah. Unbeaten ile ilikuwa
Akiwa Watford.
akiwa Watford,
Watford.
rekodi yako ilikuwa nivunje.
lakini si unaona Mungu ni nani?
Yeah.
Lakini mna glorify Arsenal bure ya Mungu. Lakini it's okay.
Acha tutawafikia tu sahi sahi.
Ni record tu, ni record.
So inaonyesha our football is growing as a country, though tumeweza kuwa na break ya in terms of football sababu ya the 7 day morning ya Rao.
Yeah. Rawa.
So but football will be back, lakini katikati ya weekend pia kulikuwa na games. Kulikuwa na Nairobi United waliweza kushinda ile timu ya kina Omija, waliweza kushinda 2-0.
Ya kina Omija. Yeah. Yeah.
Anaitwa nani?
Kenya.
Ovela na Omala Duncan. Wewe, yule Duncan anafaa kuitwa national team ama mnaonaje?
Boss, mimi niliona boli ya ule kijana akija kucheza hapa Serani. Wakati walikuwa NSL. Boss, yani ushaona, okay. Ushaona player mwenye unamwambia hii mpira anataka tu ingie kwa ile net.
Yeah.
Yeye ajue anything else.
Ni finish like si dribbler si nini, but
Yeye bora mpira imeingia hata kama atapura. Bora imeingia ndani.
Hata ni block for issues.
Jamaa alipiga bao mbili kimchezo tu yani. Yaani ni pup twende. Pup twende. Walai, but hiyo ni ukiambia yeye ni winger.
Ukiambia player kama ule umeweka pale striking, mwambie nataka mabao kutoka kwako, atadeliver.
Ni ngumu.
Sure.
Ni mzuri.
Amekuwa akionyesha, amekuwa akifuata footsteps za brother yake. Yeah, unapata ile vida ati kocha wa Nairobi United venye uongelesha maplayer.
Nitakufukuza kwa kana ndugu yako Cambodia huko.
So tukitoka from the local scene tunaingia direct.
No, tukibaki tu hapo hapo, once they qualify they get huge chunk of money.
Oh, okay. Sure.
Na Nairobi United wako on the verge of qualifying to the group stages, of which
Oh, ni second leg alafu ndo Kenya Police walishindwa.
yeah. So Kenya Police, they have to win away
Yeah, sure. Na 2-0 hivi ndo
ndio wa qualify, kwa sababu ile pesa iko pale ni pesa mzuri. I think it's around over 700,000 USD.
good man.
That's around almost 19 million.
Bro, yule Motsepe, the guy in charge of CAF, ule msee nilikuwa ningoe. Ile msee ame make something out of the football ya Africa. Ukiangalia the amount of money what teams zinapatiwa wakiparticipate kwa hizi CHAN, AFCON, the CAF Federation Cups, CAF Champions League, unaona kuwa this guy ame make sure whatever is happening kule Europe ama the America continent, kina ile nini ya kule America inaitwaje, CONCACAF ama
Yeah, CONCACAF.
Yeah, CONCACAF.
Like vitu zina happen in other continent, ame make sure Africa pia
In short, football ya Africa ikue more of, yani ikue ni biashara,
Ime benchmark.
ilipe, like ilipe maplayer wa feel
ilipe maplayer. Juu sasa hebu angalia, una qualify group stage, unapata mita karibu mita mbao group stage pekee.
pia, alafu inawasaidia na hizo travel, hizo kutravel nini.
Alafu unajua Nairobi United inakuwa co-owned na Sakaja na nani?
Nilijua tu utasema.
Good.
Sawa. So tuna to travel tuingie huko kwingine.
Yeah.
Sawa. Hapa ndo nakuwa nakuja. Should we start with Manchester United or Liverpool?
Tuanze na Manchester tumalize mazuri mazuri, alafu sasa tuingie kwa mabibi zetu.
Okay, sawa.
Mabibi zenu.
Si ndio?
Lakini yenyewe nini Kiburi FC? Hiyo nimekubali.
So Manchester United and Manchester United back to back wins, manze.
That's the reason of they hate seeing us win.
Ilikuwa time, bro, imechukua time Manchester United kupatia back to back wins. Na finally wamefanya. What do you guys think? Before wewe ndo utamalizia.
Okay.
Let's start with Kev. Call Kev.
Personally naona tu ni, sijui niseme ni luck ama ni nini, but in some way hiyo tactics za Amorim zimeanza kuclick, naona. But siwezi sema ni it's 80% or 70%, maybe 60-50, sababu bado Manchester more off the ball, especially against big teams, na wakipata team ambayo maybe iko better on the ball wana struggle, naona. Na at times, let's say kama against smaller teams, ile tactics wanatumia zina work against them, naona. Kama Brentford walikuwa na try ku attack, but
Kama Liverpool. Kama Liverpool.
Liverpool bado
Bado.
Asi nimemfunga. Hiyo tactic.
umemfunga, but ilikuwa ni luck.
Si luck. Si luck.
Ni luck mazee. Liverpool ilikuwa ni luck.
Ile.
Funga Liverpool.
Mimi nobody, everyone who watched the game enjoyed the game.
Oh, alimfunga bana.
It was an end to end game. Yeah, Toure mwenyewe alicomment akasema kwa haja watch game kama hiyo in a while, naona.
Wajua luck ni game gani? Yenye tuseme ilikuwa luck.
Manchester Chelsea,
Arsenali. Arsenali aliponea kwa Man U.
Manchester Chelsea.
Achana na hiyo. Hiyo nilikufunga. Hiyo nilikufunga.
Manchester Chelsea ilikuwa ni luck kama si luck?
Ule ambao uchukue red.
Sawa, lakini against 10 men, against 10 men
Red si luck. Red si luck.
The whole 45 minutes 1v1.
ulicheza vipi? Against 10 men mlikuwa mnaelemewa. Je, tungekuwa wote?
Basi mngeacha game. Mngeacha game. Mngeacha game. Amka hapo mpate red card. Arsenali, unajua
Lakini ngoja nikuulize. Tuseme ile game Chelsea asingepata ile red card.
Unadhani ungeshinda?
Manchester angeshinda.
Mbona tunaongelea probability za wadhani
Hiyo kwa sababu tuna define luck.
Manchester angeshinda.
angewin ile kitu bana.
Man U angeshinda.
Kwa sababu unaona ile red card ile Maresca pale pia na alifanya udwanzi. Kwa sababu ile red card akafanya zile sub zenye zilikoroga pia ile team. Kwa sababu wewe kama player ukiona like your best player ametolewa now.
Alikuwa na injury. Si ndio?
Yeah, but
Sawa na kina
Alikuwa na injury.
alitoa nani kwanza kule mbele?
But
Si Palmer.
Alitoa Palmer,
makosa ilikuwa ni kutoa wingers wote.
Palmer, Neto.
akatoa Neto.
Estevao. Estevao.
Estevao pia akatoka.
After kupata red angetoa tu Palmer kama alikuwa anajua Palmer hayuko fit.
Akaingiza itwaje huyu jamaa Santos.
Santos.
Sasa George ni player kumchezesha.
Sasa angalia unatoa kina Neto unaleta George.
But in defense ya Maresca alisema hajazoea that type of pressure.
Wewe kama manager unafaa una expect vitu kama hizo.
Ya kucheza. Kama manager unafaa ujue nikiwa down 10 man
Unafaa expect.
But it's still he's learning.
nini.
Unaona since lini? I guess the last time ilituchapa.
Sasa ndo maana pia sisi Man U ni kama mtoto mdogo mwenye hauwezi mpatia sima direct.
Hatujalose tena.
Sawa? Sasa unaona dozi inaanza kuja pole pole people, ndio maana kocha anakuambia hataki kufikiria kupanda table juu number 1. Tunaenda win after win win after win.
It's a small process. Yeah.
Tumeanza game mbili. Sawa? Win win. Sasa tunaenda kwa the next one. Tumtandike Brighton.
But unajua ni vile mko na a lot of time ya
Uko wewe ama
Nyumbani.
kurest. Wengine wakicheza midweek. Unaona? Mna watch. Umetrain, mko full, mko energetic.
wametrain wiki nzima.
Ni sawa.
Hiyo kila mtu alirest, but
Wajua yeye anatuambia mambo sijui Champions League, sijui nini.
ukiangalia workload ya players were playing in Champions League, Europa, Conference, na ukiangalia Manchester players ziko different.
Sasa nyinyi ni participants. Muongelea UEFA, kuna mtu hapa atajisikia raha jana nilipiga mtu 6.
Ziko different sababu
Cheki, we are talking about Manchester United.
Ilikuwa 4. 4-0, 4-0.
Alipiga mtu 4.
We're talking about Manchester United.
Ah, Baka ndo alipiga mtu 6.
Baka na PSV.
Oh.
So, wewe unasema it's all about luck.
No.
Hauoni kama wameclick kama the team is finally getting.
Partially wame click na partially it's about luck. Ama let's say they're working on against other teams' errors.
Mimi siwezi sema wale jamaa wameclick kwa sababu ukicheck ile game kuna moments zenye una feel like Liverpool wangeshinda ile game tu. Unaona? At the end of the day tunaangalia scoreline, lakini sasa mimi siwezi sema mumeanza kuclick. Mkichapa Brighton hapo sasa tunaweza debate kiasi.
Tunajua wame find form.
Ndio hapo sasa nikisema ukimfunga Brighton nitaamini yenyewe system yake inaanza kuclick.
Lakini hii weekend anachapa.
Wewe unadhani you guys are back?
Yeye mwenyewe hajiamini.
So umesema mimi ndio wa mwisho ama?
Na sasa yule ashamaliza.
Wewe ushamaliza. Yes, you're back.
You guys are back. Mtakuwa na back to back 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 to week.
Boss, wewe ndio uliponea peke yako.
Okay. Sawa.
Ah, mimi najua sasa kila kuhusu Man City. Man City aliniadhibu nimekubali. Lakini pia nilimtandika. Kuna season nilimtandika sana.
Kuna season.
Hiyo ni kitambo but
Kuna season. Hiyo nakubali. Hiyo ni sawa. Sawa, wewe waweza mpigia Man City.
Siwezi mpiga.
Sasa wewe waweza mpigia Man City.
Naweza.
Wewe.
Bro.
Wewe ni panya kufa.
Bro, umesema kuna season
Naweza mpiga Man City.
Ah, wewe.
ulipiga Man City.
Kuna season.
Ah, wewe jibu swali, ulikula ngapi Emirates last season? Ah, sawa. Alikula 5 yule.
Ile ni football, timu yote inaweza lose.
Ah. So nilikuwa nataka pia tuongelee Cunha. Na hii tutaanza na Yusuf. Yusuf, unadhani what do you think about Cunha na his playing style, the way anacheza game yake? Ni Man United material ama kuna venye pia kiasi si player the quality ya Manchester?
Okay, Cunha is a good footballer.
Sure.
Yeah. Yeah, pale unaona analeta kitu yenye pale Man United walikuwa na lack is a ball carrier.
Ball carrier.
Unaona? Sema kuna vitu zingine hajazoea ile pressure wearing that badge.
It's a big club.
Unaona, it's a big club. So kuna vitu zingine bado ana learn, alafu sasa alipopata ile injury pia ni kama setback, unaona? Una try ku click kwa hiyo club, unapata injury, unaenda out for long, alafu unaona. Lakini pia his decision making bana anafaa improve.
Sema ina lack kiasi.
Go down.
Anafaa improve sana kwa.
Kwa sababu unapata kuna chances nyingi sana like watu wanataka alafu analazimisha kupiga. But I feel kuna ile anatry apate bao ama assist.
Wacha apate bao ya kwanza. Eh.
Akishapata nao tunaweza mjudge kwa sababu unaona watu wengi sana hii agenda ya 007 ime affect sana.
James Bond.
Yeah, James Bond.
Wako na defender wao. Ah.
Goat.
Kuna yule mwingine.
So una feel
Nani?
Hauna player hajafunga mpaka sasa hajatoa assist. Huu vipi huyu anafanya kambe hajui.
Ame create chances nyingi Cunha.
Ametoa assist.
No, it's not a flop.
Haja assist.
Na muulize, si yeye
Haja
Florian si
anasema ame create
assist.
flop.
chance, umetoa.
Hapo I disagree.
Haja assist, hajafunga. Lakini angalia vile anacheza.
Sasa tuko double.
Cheki, ingekuwa kuna stats za kucreate nini inaitwa kucreate chance like double double assist, like pre assist, kungekuwa nani angekuwa nazo nyingi?
Ah.
Nani?
Florian
Nyingi sana, yeah.
Watu
angekuwa nazo nyingi.
Unaona, sikia.
wanajifanya watu wanajifanya ni
Ingekuwa, nimesema ingekuwa. Ha?
Unaona?
kambe ni wajanja kuliko watu wa Premier yenyewe.
Ona si kitu nataka kusema ni unaona kuna ile player mwenye afungi na assist.
Mweka position zenye hakuna.
Lakini impact yake kwa game iko
Lakini ukiangalia ile impact yake kwa game unajua lakini
juu.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Cheki,
Huyo mtu ni world record. Sijui signing.
Signing eh.
150 million. Huyu ni ngoja kutoe pass pass ndio hapo.
Haikuwa 150. Haikuwa 150.
But angalia according to vile unasema anacheza fiti ama achezi fiti.
Basi hata mara 100 ule ule mwenye walimpeleka Real.
angalia the game against Manchester United.
No.
Aliingiza dakika ngapi?
Alipoingia, yes, ndo alileta ile bao ya nani?
Ah, ya Gakpo.
Ya Gakpo.
Ya Gakpo.
Ah.
Yeye ndo alianzisha.
Yeye ndo alianzisha ile bao ya Gakpo.
Yeye ndo ali
Muhimu ni kuanzisha.
Si ndio? Si umestart.
Si kuanzisha, kuna kwa involved.
Basi angalia, sikiza. Basi sikiza Pele.
Amekuwa involved, yeye ndo
Alikuwa kwa build up. Yeye ndo alianzisha.
alikuwa kwa build up.
Ngoja, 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 ngoja.
Hakuna player ameweka mkanda wa Liverpool sasa kama Florian.
Basi inamaanisha mpira ikianza kwa goalkeeper, basi goalkeeper pia ni mkali.
Anafaa
Si goalkeeper hao ni wakali, bro.
Zi.
Kwendeni zenu.
Florian anafaa kwa start 11 hata yeye ndio kwa
Cheki, angalia the game against Galatasaray.
Ah.
Florian ndo alikuwa the best player kwa ile team.
Hata against Arsenal.
Against Arsenal alipotea bana.
Against Arsenal. Angalia, especially second half, hakuna player alidominate ile mid kama Florian.
First half alikuwa amepotea, but second half alishow kitu anaweza fanya.
First half alikuwa amepotea. Ali grow into the game.
So mi my opinion on Cunha.
So alikuwa anafaa aanze game ama aanze as a sub?
Alikuwa anafanya
Anafaa aanze.
ile game in a way, but tutafikia kuongelea hao jamaa.
Oh.
Mi this is, hii ni opinion yangu ya Cunha. Na Cunha is a top player in terms of the way anacheza and everything. But what Manchester United ina need sahi, inafaa Cunha a relax vitu zingine anafanya.
Yeah.
Tunajua yeye ni Brazil. Tunajua anaweza chenga watu vyovyote venye anataka.
Joga Bonito.
Anaweza fanya vitu za Ronaldinho kina nani kule. But this is Manchester United. Manchester United wako at a place yenye they are under pressure. They wanafaa wa deliver. Kuna vitu Cunha anafanya kwa game. Juu Cunha is very selfish. Ukiangalia ile game ya, kuna ile game mli lose against ilikuwa Brentford.
Brentford.
The guy alikuwa na chances nyingi za kupatia kina Sesko passes, but the guy was more anataka kupiga shot, anataka kuchenga chenga watu.
Kwanza ile game mlianza fiti sana. Hadi nilijua mtawin.
Hadi game ya Liverpool bado alikuwa anatry kuchenga chenga watu, ana slow ball wakati watu wanaenda mbele. Juu imagine Liverpool wangedrawisha ile game na zile chances Cunha alikuwa ana mess nazo. He's a top player, but anafaa jue hii si Wolves. This is Manchester United. You are not the main man. Kwa hii team, the main man ni Bruno.
Yeah.
You are not the main man.
Ojo ubaya. No, ojo ubaya ni kuwa wewe ni mtu wa Arsenal, sawa? Sisi tunaenda na ojo kuna kocha wewe mwenyewe ukicoach timu, sawa? Kuna ile game yenye unasema although tumefungwa lakini kenye nilikuwa nataka ifanyike imefanyika. Si ndio? Ile game plan nilikuwa nataka ichezwe imechezeka.
Imefanyika.
Unajua
Si ndio? Ndio maana huwezi fananisha kocha wenu na kocha wetu. Sawa? Kocha wetu atasema
It's not about coaching.
Kidini, nilikwambia kitu moja.
no, kweli ama uongo?
Kweli.
Inaweza kuwa tumefungwa
Kuna ile game ya
Lakini
lakini
Liverpool, Cunha alikuwa one thing away kuwa man of the match kwa ile game. Unajua hiyo kitu yenye Harry alifanya, yenye Maguire alifanya.
Alikuwa na assist. Alikuwa na assist.
Alikuwa one thing away kukuwa man of the match kwa
But
man of the match alikuwa nani hiyo game?
ile Maguire.
Harry Maguire.
Maguire.
Kwa nini?
But mnaongelelea watu wa kuwa na 007 na tunasahau Cunha.
Bao.
Sawa.
Alikuwa pesa ngapi?
00 008.
Alikuwa Hebu tuambie player wako.
Kevo, Kevo.
Ako na 007 ama ana?
Sijui.
Ako nayo, but niko na another question.
007.
Anacheza fiti ama hachezi fiti?
Anacheza poa.
Sasa mbona mna judge Florian?
Mbona mapiga ya vita?
Ni flop ama si flop?
No, tunaangalia bei yenye
Mbona Florian mnamwingilia hivyo?
Si tatizo.
alinunuliwa nayo.
Kwani Cunha alikuwa how much?
Lakini pia ukiangalia yeye ni prem proven.
Wewe ulimnunua pesa ngapi?
Ni player amecheza Wolves miaka yake yote.
Huwa anafaa akuwa aonesha ashazoea ile league.
Anapa unaona venye Joao Pedro alifika tu Chelsea hivi.
Kwani hao huu player
Angalia Pedro.
Alafu akaenda wapi?
wao? We, huu player wao. Huu player wao. Kwani ametoka wapi?
Champion, champion.
Anabao.
Hapa na wapi? Ni kama ile
Ashazoea physicality ile ligi.
2 goals, 2 goals, 3 assists. 2 goals, 3 assists.
Florian hajazoea.
mpaka kuna ule alifunga lini mwisho?
2 goals, 3 assists.
Alifunga lini hiyo?
Okay, 2 goals, 3 assists.
Alifunga lini?
Sesko ako na ngapi?
Hapo na bao mbili.
2 goals.
Sesko ako na ngapi?
Hapo na bao mbili.
Gyökeres alifunga hizo bao mbili kwa game moja jana
Eh.
Sasa anafanya nini?
usiku.
Wewe unaongelea UEFA, huyu vipi huyu?
Alafu timu ilikuwa gani?
Ah.
Mimi nasema tu.
Alifunga timu gani?
Jamaa alianza kufunga mabao sasa amesimama.
In 3 minutes Gyökeres
Alimaliza mabao.
Asha wa haki ya nani tena huyu?
alikuwa asha equalize hizo mabao.
Huyu jamaa afungi tena.
Si ati
Wallahi afungi
Nani?
Afungi tena.
akimezidi imemkataa.
hiyo crazy imeisha.
Tafuta,
Mimi si kocha wangu.
Mungu tuko hapa.
angalia, ngoja. Arsenal wako na timu gani next?
Crystal Palace tutashindwa.
Palace.
Hiyo ni lose.
London Derby.
Wewe utashinda.
Tutashindwa.
Oh, mtashindwa.
Away.
Wacha nikwambie atafunga huyu jamaa wenu atafunga
Away.
Omsi anatry kuplay the humble card.
timu gani? Huyu jamaa sikiza.
Mimi siku zote wanakubali kushindwa.
Sikiza.
Anatry kuplay the
Listen.
Check
Ndio aseme nilijua.
humble card.
Yusuf, last season tulikuwa hapa kwa episode.
Sikiza.
Huyu jamaa nakumbuka hadi tukiargue na huyu akaniambia Real watafunga Arsenal.
You see? Alafu huyu akaplay the humble card.
Nikamwambia
Tutafungwa.
Alisa tutafunga.
hapana, wewe naweza kuchezea hiyo video.
Piga December.
Nilimwambia tutashinda hiyo game na tukishinda next game tunaenda kuwatch hiyo game nje. Unakumbuka nikisema that statement Mokua?
Wewe hatukutafutana. Sikiza. Huyu wacha nikwambie Gyökeres atafunga tarehe 1 mwezi wa 11 wakicheza na Burnley. Ndiye atafunga.
Leeds, Leeds.
Burnley.
Leeds next year.
Hiyo pia afungi. Hiyo pia afungi.
Acheki.
Hiyo pia afungi.
Kwa hivyo Sunderland
Tukifika kwa Arsenal nitasema my opinion ni about Gyökeres. So
Ngoja. Hafungi game ya Burnley, hafungi game ya Sunderland. Sawa? Hafungi game ya nani? Tote. Alafu kuna Chelsea, kuna Brentford, kuna Aston Villa.
Huyo afungi tena mpaka
Wadi next year.
Atafunga lini huyu jamaa?
Wadi next year.
Bora December awe hayuko hapo.
Champion kuna nani?
Yeah.
Champe, akona Bayern.
Kuna Bayern.
Slavia Praha.
Si hapo Bayern.
Slavia Praha naye Bayern yenyewe, si ndio?
After yeye.
Labda sasa kwenye Slavia atafunga alafu ndio hivyo ndio missing.
Uzuri akishafunga hiyo game ya Slavia Praha atakuwa ametuweka place nzuri.
Kwani alifanya nini? Sasa alifunga bao mbili, ilikuwa game gani ile?
Cheki. The
Ilikuwa Leeds.
Leeds.
Premier
After hapo
issue ni
Leeds, alafu hajafunga.
akatulia.
cheki.
So sasa
Wacha nikuulize, kwa nini tunaanza kuona tunaanza kuongelea performance ya Isak? Kwa nini? Ni juu Isak afungi, si ndio? But if Liverpool ingekuwa ina win na Isak hafungi, hiyo ingemziba. Mnajua hivyo?
Ya, ni kweli.
Bro, ingemziba.
Isa
Ingemziba.
bado atafunga.
Sasa tunasema ingekuwa mna win kwa hizo game nne, mngekuwa mmewin kama tatu, watu wangeacha kuongelea hiyo impact ya Isak.
Leeds amekuwa akishinda game.
Slot angeanza na Slot
Leeds amekuwa akishinda game lakini kamera zimemulika.
Isak angekuwa ameacha kumuongelea.
angeanza na Ekitike kama wa kwanza alafu
Ngoja.
Bro, sikiza topic mtu anaongelea kwanza.
Sasa angalia, sasa tumekuja kwa Liverpool. Sawa? So tunaangalia four losses in a row. Sawa? For them. Mazee.
Hiyo ni form.
Form yenu inaenda chini.
Kwa sababu unaona Slot akikuja at first tactics zake zilikuwa sawa. Alikuwa msee mwenye anaangalia timu venye ilikuwa inacheza na master.
Ile timu, sikiza, ile timu si yake.
Sikiza.
Ni ya Klopp.
Klopp mbona kubeba?
Ni ya Klopp.
Mbona kubeba?
Yeah.
No, he made it easy for him.
Ali
Mbona kubeba?
Amebeba
hey, mazee.
Alibeba lini? 2020.
Hakubeba Champions League.
Alibeba 2020. Na anaongelea Premier. Ukisema hiyo ilikuwa squad ya Klopp, Klopp kumbuke alishindwa kubeba ile ligi nayo.
Ndio atoke.
Kwa hivyo msiseme ilikuwa squad yake.
But tukumbuke Klopp alikuwa anatengeneza hii team, alikuwa anairebuild tena.
Anairebuild tena tayari.
Unaona Slot ni Klopp.
Klopp alitoka tu alitoka the moment angechelewa kidogo angewin another title.
Hapana. Klopp alikuja after ametoka, kuna documentary alisema kuna ile season before ile ya atoke.
Kwani
Ile yenye ilikuwa tulikuwa vibaya sana. Alisema ile ndio time alikuwa anataka kutoka. Lakini wife wake akamwambia rudisha hii timu iko sawa then utatoka. So after ile season ameona at least imerudi.
sasa regesha timu ikiwa sawa.
Kwa sababu unaona kwa sababu gani alimwambia hivyo?
Akitoka ile timu ikiwa vibaya, manager mwenye anakuja angekuwa under pressure. Unakumbuka Ferguson alivyotoka?
Ndo maana
So ndo tunasema timu ilikuwa ya Klopp.
Lakini sasa hiyo pressure bado unapata.
Slot sahii amepewa pesa yake.
Kwa sababu saizi unaona Slot naye alipata tactic.
Ndio imeanza.
Sasa ndi sahi
Slot amepewa pesa
We are
utakanyagwa tutakanyagwa tu.
yake.
Ah ah.
Sahi.
Umeona?
Sahii ndio tutaona kama Slot, kwa sababu hii pressure
But
Slot amebeba, si ndio?
ako nayo.
Amebeba moja.
Amebeba nini?
Amebeba.
Prem.
Premier.
Prem. Squad ilikuwa nani?
Ya Klopp.
Alafu sasa wasema squad ni mbaya.
Ndio hapo mimi point yangu ilikuwa inakuja.
Unaona, alafu sasa
Huyu vipi huyu?
Point yangu ilikuwa inakuja hapo kusema maybe Slot ni another mediocre coach mwenye pia amepewa tu kikosi.
ukiangalia, sikia. Lakini amebeba.
Kama nani?
Maliza.
Kama nani?
Kama wauyu.
Sasa.
But
Unafikiria kama
But
Lakini sasa, lakini pia uangalie, unaona ni rahisi kubeba ligi than to defend.
wewe na Arsenal tofauti nini?
cheki, unaona kuna
Nimebeba last season.
vikombe.
tofauti, wewe amebeba.
Trophy, trophy.
Sikiza, kuna ukiangalia whatever Chelsea wamekuwa wakifanya.
Na niko na Champions League tano, sita.
Cheki, kuna whatever Chelsea amefanya, whatever Chelsea amekuwa akifanya. Kocha anakuja hii season, anabeba, anafutwa. Sasa ndo imechukua Chelsea.
Before Maresca kulikuwa nani?
Oh, walikuwa wengi.
Walibeba.
Wangekuwa wengi bro.
Walibeba.
Hata sikumbuki nani.
Hawakubeba.
Hakubeba.
Na Graham Potter.
Tuchel amebeba.
Graham Potter.
After Tuchel ndio ndo mwisho alibeba.
Tuchel amebeba.
Nani mwingine alikuja?
Amebeba
Kuna Potter.
Kuna Potter alibeba kitu yote.
Kuna Potter alikuja, Pochettino, Pochettino alikuwa Spurs.
Ah, hakumaliza season.
Kuna Poche.
Company.
Pocha, Poche.
Pochettino.
Conte. Pote?
Pochettino, Pochettino.
Poche.
Oh, Poche.
Pochettino alikuja,
Ah.
Pochettino, eh.
hakubeba.
Hakubeba.
Tulifika final, Liverpool wakabeba.
Ya
Carabao.
Ah, ile
Liverpool akabebwa.
Oh, akabeba.
angalia.
Sikiza, lakini cheki.
Ulibeba wapi? Tulicheza nao FA na Carabao na zote tukawachapa bana.
Lakini wakumbuka tukisema ile kikosi ya Tuchel.
Kwanza finali.
Finali, nasema finali.
Unakumbuka kikosi ya Tuchel?
Finali mbili na unachapa, ulibeba vipi?
Ah, si mimi nimesema, yule ndiye amesema.
Huyo unamtetea unasema
Cheki, wakumbuka ile kikosi ya Tuchel tukisema ilikuwa kikosi ya Lampard.
yeah.
Juu Lampard ndo alikuwa ameprepare ile team.
Eh.
Yeye ndo alifanya hizo signings.
Tuchel akaja akapata ready made team,
Wewe.
Lakini unaona na Slot.
akabeba nayo UEFA.
Angetaka kubadilisha angebadilisha.
Lakini the same thing ni
Unaona na Slot.
Angebeba.
point. Then after that what happened to Lampard?
Coach. Ungetaka kubadilisha ungebadilisha.
Flop ikaanzia hapo.
Si aliendelea kubeba.
Another mediocre coach alikuja akafutwa. Same thing.
Akakuja na akakuja na
Ah, si
Unaona Slot? Unaona na Slot kitu anafanya.
Hata Lampard alikuwa injury.
Huyu si sawa alikuja akabeba ligi, si ndio? Lakini angalia zile changes amemake.
Wale mmesahau Lampard alikuwa injury.
Attacking yake yote ameharibu. Sawa.
Sasa hapo ndio
Sasa ndio hii ndio timu
Kuna Diaz
tunauliza.
yake.
Hapo ndio tunauliza.
aliuzwa, then kuna ile tragedy ilifanyika ya Jota.
Yeye sasa anajaribu kutengeneza timu yake.
And they make his own team.
Unaona? Ndio hiyo timu ana prefer. Mbona kwanza hii game ya Man U alimweka Ekitike bench? Mbona alimweka bench? Wewe una prefer kwanza na striker yupi?
Unaona ilikuwa ile ilikuwa unaona
Wewe una prefer kwanza na striker yupi?
mimi nitachukua Isak Gold.
Isak.
Yeah.
Sawa. Federico mbona achezeshe?
Hiyo ni point nyingine mwa Slot ananishangaza nao. Kwa sababu Chiesa ana deserve.
Eh? Chiesa aliingia aka
Chiesa ana deserve.
But
create. Ndio bao ikaingia.
Ana deserve. Ana deserve kwanza.
Unaona? Chiesa alikuwa ana win balls, anafika anakufikia.
Na ako more progressive
Nini?
Na
Eh.
na aggressive.
ile time tunamhitaji ana deliver. Lakini Slot hampatii chance.
Chiesa ndo hiyo Chiesa hajaenda hata kwa game ya leo.
Ya hajamwanzisha pia.
Alafu utawin.
Ni ngumu.
So angalia, ndo hapo nakujia about the new signings. Inaonyesha hadi kulikuwa na span wa Liverpool, ilikuwa na argument na yeye about signings wenu wa Liverpool, na utaniambia if the guy was right ama whatever tuli conclude ilikuwa right. Liverpool waliendea maplayer at once. Mnakumbuka mlisign kina Frimpong, Wirtz, ilikuwa nani tena?
Kerkez.
Kerkez,
Because
Yeah.
mliwa sign wote karibu mara moja moja.
Yaani walikuwa ni
Ilikuwa hatukuwa na option.
Unaona si eti haikuwa na option.
wewe na Liverpool.
Unaona wale jamaa walikuwa na plan. Sawa, the plan was wa replace Trent.
Okay.
Kisha wa upgrade left back. Unaona?
Do you think mmemreplace?
Tulia kwanza nimalize point yangu.
Wana miss.
Nataka nimjibu. Yeah, we do miss Trent. Hiyo na wasikilizi kataa.
Na huko anakaa kiti.
Wasikia? Sasa
Alikuwa anaua Liverpool.
the plan was
Ule kocha alikuwa wa Liverpool.
nani?
Eh.
Alonso alikuwa player.
Alikuwa na nani alikuwa patana naye UEFA?
Alonso alikuwa akuje kwetu akakataa kuja manager.
Kuja fanya nini wewe?
Hajafanya nini Liverpool?
Kuja fanya
So unaona
Unaona the plan was, acha nimalizie.
Ngoja alikuwa akielewa.
The plan was walikuwa uze Nunes alete striker. The plan was the first target alikuwa Isak. Then Ekitike alikuwa second option. Isak ikifail tunaenda Ekitike. Lakini the tragedy happened ya Jota. So he had to bring in two strikers. Wakauza Diaz.
Unaona? Alafu sasa walivyoona Isak inakuwa ngumu, alafu wameona Newcastle pia wameenda Ekitike, akabidi sasa waende wamchukue. So nadhani hii tragedy pia imefanya zile plans, wakafanya plans zenye
But check, angalia.
Ama jamaa wametoa do mingi kusaini watu ovyo.
yeah.
Check, nyi mlisign, mkumbuke, sikiliza, place mimi na blame Liverpool hadi sahi.
Ovyo, nani ovyo? Play upi ni ovyo?
Mlisign right back, but you guys are not using the right back.
Injury.
Frimpong amekuwa injury game ya juzi.
Lakini ujue pia Frimpong hajacheza as a natural right back.
Amekuwa injury.
Yule jamaa ni right wing back. Anacheza na back 3.
Sasa mbona mlimnunua kwa timu ambayo inacheza back 4?
Kwa sababu ile alikuja kwa pesa ngapi? Release clause yake ilikuwa 30 million na inalipwa in 4 installments. Hiyo ni deal huwezi acha.
Mwisho watapiga tu formation yetu.
Hatuwezi piga formation yenu.
Juu cheki mnatumia, imebidi mwanze kutumia nani Dominic kama right back.
Kama right back.
Unaona the reason anaika the reason is
But hiyo I think ni hiyo effect ya Trent inaonekana. Hiyo part ya ku
unaona Trent alikuwa anahitaji only one pass to create a chance. Unaona? Sasa kuna zile hiyo nayo tumeona ni Szoboszlai. Szoboszlai anaweza ping hiyo boli.
Ndio hiyo nasema
Ako na hiyo kitu.
Unaona?
mnatumia Dominic juu mnaona anaweza pass, so mnaona tukimtumia at right back anaweza saidia Salah.
Ako na hiyo passing ability.
Lakini sahi
Lakini Salah ndo huyo.
Salah.
tukisema Liverpool, kama venye mnasema Man U, timu yenye inabeba player mwenye anabeba Man U ni itwaje, Fernando Bruno.
Bruno.
Nani anabeba Liverpool?
Sahi. Sasa hii siwezi sema kwa sababu tumelose game 4. Sasa nani anabeba?
Juu pia mazee huyo defender wao Van Dijk venye ana defending ball siku hizi jo.
Hakuna.
Na Konate.
Hiyo ndio problem yake.
Shida tu moja saa hii, nani anafikiri mbona anapea full confidence. Wanatoa ache Isa nani aanze akae bench, Isa anakuja kama super sub.
Ekitike.
Aanze na Hugo pale. Unaona anaweka watu wawili kama game ya Man U. Alikuwa anajipata wote kwa place moja na anang'ania ball. Isak na nani na Hugo.
Ekitike.
Eh, ndio huyo kitika.
So ndo hiyo inakuja.
Lakini zinaweza work. Two strikers.
Lakini sasa angalia. Wisa kwa hii side ana create chance.
Tunacheza nataka kucheza na 4-4-2.
Nani ako huko bado anatafuta
Hapana, unaona ile formation yenye unaanza nayo on paper, si eti ndio unatumia.
4-3-1, ndio.
Umeelewa?
Salah chini.
Yeah.
Unaona on paper si ile ndio inatumika.
Ameka Salah bench leo.
Salah at least leo amekalishwa bench, hata nimefurahi hata. Kuna impact.
So wewe ukiangalia formation yako na all these new signings.
Mimi napenda venye wanakata watu wao.
Do you feel Yusuf kama bado mko na time ya ku make an impact with the signings mwenye mliwa sign?
Time iko. Time iko.
Na Kerkez ana
Unaona with Kerkez, unaona
why mko na fully fit Robertson ako bench, si ndio? He's a player mwenye time to time amekuwa akideliver. Kwa nini in this type of big games hizi zenye kina Manchester United nini, kwa nini msitumie Robertson then kwa nini msitumie Robertson ambaye mnajua he will deliver akipatiwa game, then Kerkez mnamleta polepole kwa game? Sababu unakumbuka kuna time mlitoa nani, Slot alitoa Kerkez first half ya game, yeah.
First half, yeah. It was very poor. Na akapata yellow card.
Ndio.
Ikabidi amtoe.
So na fully fit Robertson yuko pale.
Unaona with Robertson, mimi naweza sema is the best left back. Pale
Unataka kusema nani?
yeah, ni kweli.
Laporte.
Unataka kusema nani?
Utaniambia nani?
Unataka kusema Gvardiol?
Utaniambia nani? Left back.
Left back.
Left back.
Robertson, niambie.
Anataka kusema Nico, anataka kusema Nico.
Bado.
Ah, Gvardiol wapi?
Wewe tulia bana.
Gvardiol wapi?
Ndio maana
Tulia bana.
Mwenye aligeuzwa hivi.
Tulieni.
Alafu kitu kwa hii.
Unaona
Tupinini tu kikosi hapa wakatupa kwa nini Gvardiol is the best.
Ya hapa.
Ni Cucurella
Alafu
yule jamaa hata ni center back.
jamaa.
itwaje vile
Unaona hata sijamjibu mse.
Ni Cucurella jamaa.
Mbappe,
Endelea by
Ni Cucurella.
Sijamjibu mse jibu swali yake.
Mbappe akamwambia
Alikuwa anajibu staff hapa.
Sijamjibu swali yake. Unaona Robertson ako sawa lakini amepoteza recovery pace yake. With Kerkez bado is young. Ako na recovery pace. Unaona? So the moment amelose anaweza rudi mbio. Lakini ukiona Robertson attacking wise ako
Yeah.
So you prefer experience ama youthful?
sawa. Lakini
Bana, it's not about
Juu mimi na feel kwa nini mlibuy Kerkez? Mlibuy Kerkez so cause he's more of an attacking player, si
We, tuseme ukweli, ngoja.
yeah.
ndio?
Tuseme ukweli.
Kweli.
Walker anapiga soka kama apigi.
Anapiga baba.
Lakini ana defend sawa, ako sawa yule jamaa.
Sasa Walker na Robertson nani mzee?
Sasa
Robertson drop back.
Walker ni mzee. Robertson ako Walker ako ngapi?
Sasa ndio mzee baki
34. Ako 35.
Walker ni mzee, Walker ni mzee.
watu wengine
Walker ni mzee.
Walker ni mzee. So angalia, hawa say wali mimi na feel mlisign Kerkez cause he's more of an attacking player.
Akiwa Brentford.
Lakini alikuwa Bournemouth.
The way alikuwa anacheza, ni Bournemouth, yeah.
Brentford na Bournemouth.
The type of crosses alikuwa analeta pale kwa box. Hiyo ndo na feel the only reason yenye mlisign Kerkez na
Shida inaingiliana na amesend the right player lakini anamweka in the wrong system. Unaona ile system yenye tunatumia, player mtu mwenye ana fit vizuri pale Nuno Mendes.
Hamwezi mpata.
Nuno Mendes. Yule ndo ana fit ile system.
Toeni akili yenu huko.
Sisemi tunamtaka, sisemi yeye anakuja.
ya four in the back, si ndio?
Yaani na kuona share.
Tokeni huko.
Na kuonesha yule msee.
Kulingana na pekee.
Ah, wewe tokeni huko.
Hata unaona Gvardiol, umesema Gvardiol is the best, ana fit ile system.
Kulingana na ile system na ile nayo.
Unaona? Kwa sababu
Mimi na prefer. Unaona anaingia.
Lakini sawa, lakini tokeni huko.
But wajua yote
Tuko kwa Nuno Mendes kabisa.
yule ndo msee ana fit system kama ile.
tumesema. Yote tumesema kuna point moja hatuja address. What's Liverpool's main issue?
Basi hiyo ndio
Defense.
One, let me sema hivi moja.
Cheki, acha nikuambie.
Salah one ni moja.
Defense ya Liverpool, shida Liverpool sasa ni defense yao kama ana general. Wale wasee hiyo ile kununua ma wing back ya full backs kutransform. Unapata wale jamaa wote wamepanda, alafu wamebaki watu wawili.
So
Hiyo inaingilia na system.
Yaani watu
hiyo ni player error ama ni tactical setup yao ndio ina affect?
Tactical.
sema
Tactical.
Ni tactic. Alafu ujue
wamebaki player wawili sana na yani Konate na Virgil.
Kuna na Van Dijk.
Unaona Van Dijk wakimbia hivi, Konate wakimbia kwenda chini.
sasa hiyo
Kama ile game ya Chelsea ile.
Kama
Hiyo game ni
ni system, si player. Hiyo ni system.
Ni system, yeah, ni system ina affect.
inakuwa
So shida yenu ni system, si maplayer.
unapata mara nyingi unapata ule Gravenberch
System yenye anaweka
No, we hear it from their supporters.
yashuka hapa chini. Conclude hiyo, conclude hiyo.
ni nini shida yako ni nini?
Ni nini shida ya Liverpool?
Shida yako.
Mimi nasema Salah kwanza.
both system, Salah lakini yenyewe pia ukiangalia ile setup,
Ukiana
Si angalia, simu tuuzie tu Salah.
ukiangalia setup
Ndio mwalimu
Mtuuzie.
ndio mharibu.
pia wewe.
Sawa.
Ukiangalia ile setup,
Ukiangalia ile setup Salah
Ni a victim.
ile role anapewa afai ku track back.
Ni a victim wa set.
Apati support ile right back.
hapo
Unaona? Hiyo system ilikuwa ina fit time tuko na Trent.
na Trent.
Time tuna defend, Salah anaweza baki, Trent anaweza piga hiyo long ball.
Trent anarudi nyuma.
Salah ako hapo. Lakini Salah sasa hii hana hiyo pace tena. Unaona? So anafaa kutweak hiyo system pia.
So shida yako ni Salah.
Ngojeni aje.
Salah pia inaweza is a problem.
Shida yake ni Salah.
Salah ni part of the
check.
Yeah.
problem. But
Yeah.
Na leo akiingia alafu apige bao.
Salah ko affected by the system pia.
See, it will be a luck.
Bado sawa kufunga kwa sababu
No, akiingia ataenda.
Like it's not a long term nini option.
analipwa afunge.
It's not a long time option.
Analipwa afunge, unafaa ufunge bana.
Na kuna topic, kuna stuff umesema before tuanze podcast, ulikuwa episode, ulikuwa unasema Slot ni time aanze life after Salah.
Life after Salah. Kwa sababu unaona kitu Pep alifanya, aliona KDB injuries zinamsumbua, alafu pia contract yake ilikuwa inaenda. Hata mimi niko sure hata ile contract ingekuwa expire ile time bado angemuuza. So aliona acha ni team wazoee life without KDB. Na uliona wale jamaa wali struggle lakini walizoea. Angalia hata sasa hii City venye wanacheza, Haaland sasa anajituma. Si kama kitambo alikuwa anatulia, anaweza kuwa na four touches lakini akapiga hat-trick. Unaona? Lakini sasa amejua KDB hayuko, so I need to fight. So pia Liver, Salah si afai kuanza kila game. Umeelewa? Yule ni mtu anafaa kuwekwa, tuseme time tuna we need a goal. So tunamleta experience. Hata Van Dijk mimi naweza sema sawa, one of the best center backs, lakini it's time pia akwe benched.
But hamna option.
So ndo hapo inakuja kwa defense yenu hamna option.
Hatuna option.
Hakuna options.
Hatuna option.
So katika recruitment
Oh, Van Dijk akipata injury.
No,
Ndio hivyo.
ni yule nani aliumia.
Kwa sababu Leoni ameenda nje season nzima.
Kuna yule boy yes aliumia.
Alafu
ACL.
no, huyo
Leoni.
So kuna defender
aliumia.
Kuna yule
aliumia.
Si walipata ACL.
yule ako na ACL.
ICL huyo arudi
ACL.
Bado yule ni yule hesabu season nzima ako nje.
sahi.
Bado.
na huu kipa wenu.
Hiyo ni Facebook hiyo.
Alisson.
Pia atarudi after November, December na huko.
Si leo mtafungwa leo.
No.
Kuna Valencia kwa sawa. Kwa sababu
So
Unaona Mamardashvili ako sawa lakini hajazoea pressure.
hiyo pressure ya huko.
Alafu anatumia mguu mmoja left.
Ngoja apigwe dudi, dudi. Dudi.
Zitema.
Leo Frank.
Leo tuna win.
So hapo kwa nini kwa Salah tumeka kuna ka shida kidogo.
Yeah, kuna shida.
Na the whole Liverpool team tumesema it's all about system, inakuja katika tactical decision pia za coach.
It's a system.
Na sijaget point yako ya maybe the defense side, do you think mko na trouble vile with Konate and
Yes, amesema hapo.
Defensive iko. Kwa sababu unaona ile system wale jamaa wake attack anatumia ile system, unaona Enrique venye anatumia fullback mmoja akipanda mwingine ana hold. So anaenda in turns. So anafanya hivyo na Liverpool. Lakini sasa ukiangalia Kerkez defensive ako sawa lakini ako so attacking minded.
Okay.
Unaona?
Hii ni swali yetu sote. Ekitike o Isak, ungekuwa wewe kama fan, ungekuwa fan wa Liverpool?
Ekitike.
Isak.
Ekitike all time.
Ekitike. At the moment Ekitike.
Unaona yule msee hajafunga ama hajashow ile, ndio hiyo, ndio wewe unachukua mtu kwa sababu ya form.
At the moment Ekitike. At the moment.
I'll always pick Isak.
Jamaa, lakini si Ekitike bado amekuwa on form kutoka mahali ametoka.
Kijana cha flop.
Eh.
Amekuwa top.
Pia tunaweza tetea Isak na Isak hakwenda pre-season.
Hakuwa na pre-season.
Let's say anatafuta ile match
Niko ndeni huko bana.
Hakuwa na pre-season.
fitness na nini.
Isak hakuwa na pre-season. Ama unaonaje?
But I think tukipata Guehi Januari.
So
Kwa sawa ama
Shida sioni.
Kwani wewe ndio sporting director Liverpool nini?
Lakini nimeona Crystal Palace amesema
Si anakaa msini ukweli. Ashasema
Amesema
ongezi.
Januari
lakini unaona sioni Liverpool akienda kitu ile pesa pale watataka na msee atakuwa free agent season ikiisha. Sioni tukimchukua Januari.
Januari.
Labda tuende center back mwingine alafu yeye akuje free agent. Kwa sababu Konate pia kuna issue na contract yake.
Tuna struggle sana. Tuna struggle sana. Tuna CV.
Ah, lakini huo Konate ndo Madrid wanataka.
Yeah, Konate naona atatoka.
Noma.
So the Blues mmemaliza, mmeridhika na the conversation ya Liverpool?
Konate ataenda.
Tutashinda kwa hawa watu tuliwafunga mpaka sasa.
Oh, sawa.